Naam, karibu tena na sasa tunaingia katika sehemu ya Mizizi Michezo. Barry Omondi Otieno atahudumu akiwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirikisho linalosimamia soka nchini FKF. Hii ni baada ya mkurugenzi mtendaji Robert Muthomi kujiuzulu ili uchunguzi uendelee kuhusiana na kujihusisha na uhamisho wa mchezaji John Avire.
Siku moja baada ya mkurugenzi mtendaji wa FKF Robert Muthomi kutangaza atajiuzulu baada ya tuhuma za kujihusisha na uhamisho wa mchezaji wa Sofapaka John Avire bila idhini ya klabu kuchipuka, Rais wa FKF Nick Mwendwa amemteua mkuu wa mawasiliano Barry Otieno kuwa kaimu mkurugenzi mtendaji.
No sponsor. We want to maintain fairness for all parties involved, the club, the player, and the CEO, so that we can allow the committee to do its work properly and thoroughly and make a report to us on how to move forward. In the meantime, the emergency committee of FKF sat yesterday and made a resolution that in the foregoing, Barry Otieno will act as CEO of FKF with full authority in that period of time while Robert is away and while the work is being done.
Akiwasilisha tangazo hili mapema hii leo katika afisi za FKF, Mwendwa alisisitiza kuwa uchunguzi wa kitengo cha kudumisha nidhamu cha FKF kuhusiana na tuhuma hii utawasilishwa baada ya kipindi cha siku 30 au 40.
As you know, because we beat Tanzania in the Cup of Nations, we expect this will not be an easy pie to bite. And we want to be ready to go and fight. We want to be ready to also now, for the first time, try and qualify for CHAN. Hopefully we can beat Tanzania and play against Sudan in September. Moving beyond that is that we have also the women team came into camp last week. We had issues about the women team and issues about money and issues about the issues that have come up. Discussed with government about how that is, and government has made the commitment that they will clear whatever arrears that were there about women. But also is to tell you that notwithstanding, that team has gone into camp. Last week has been in camp for 4 days. Will again be in camp, I believe, this week and next week in preparation to go and play one friendly and then play against Malawi home and away for the qualification.
Ijumaa tarehe 19 Julai, FKF kupitia kwa mkuu wa mawasiliano Barry Otieno ilitangaza kuanza uchunguzi dhidi ya Muthomi baada ya barua aliyoandika kwa ubalozi wa Misri nchini Kenya akiomba wampe cheti cha usafiri mchezaji John Avire ili aelekee Misri kushabikia dimba la taifa bingwa barani Afrika. Hii ikiwa ni siku 8 baada ya Avire kuiwakilisha Kenya katika dimba hili. Mwendwa aidha alizungumza kuhusu maandalizi ya timu za taifa na kudokeza vikosi viko tayari kusaka tiketi ya Olimpiki kwa upande wa wanawake na tiketi ya dimba la Afrika linalowahusisha wachezaji wa nyumbani kwa upande wa wanaume.
Ideally, we should be working with 30 to 45 days. But once we hand over the matter to them, they determine the process and the amount of time. So I cannot say for sure how long that will be. But we also don't want to put to demarcate it. We want to expedite it, but we don't want to look like, we want them to do their job and do it well. Give us a report. If they can do it within 45 days, I'll be happy.
Harambee Stars itasafiri kuelekea Dar es Salaam kumenyana na Tanzania kwenye mechi ya kufuzu CHAN, huku Starlets ikishiriki mechi ya kirafiki kabla ya kumenyana na Malawi kwenye sakasaka za tiketi ya kushiriki Olimpiki mwaka ujao. Peter Mwaura, KUTV Michezo.